Katika nguzo za imani, al-imanu bilqadar, kuamini qadar, khairihi wa sharri, kuamini kwamba Allah ana mipango yake ameipangilia ya kheri na shari. Uamini yote kutoka kwa Allah, ni mpango wa Mwenyezi Mungu. Sasa kheri na shari imetoka kwa Allah, lakini unasema shari unaisababisha wewe. Ehe, inakuwaje? Si ndio hivyo? Vitu vyote Allah alivipanga vipo katika dunia. Asili ya vitu Allah ametaka viwe ni kheri, ndio anavyotaka kwetu, lakini sisi ametupa uwezo wa kubeba amana. Bebeni amana hii, hii amana zina kheri tupu mkibeba, lakini mna uwezo pia, mkiwa hamkutaka kubeba mnaweza, ndio hivyo. Ndio tulivyoumbwa sisi, ndio maana ya kubeba amana ikawa ni ibada. Beba amana ya kumtii Allah. Humu ndani ya amana humu kheri imo na shari, vyote vimetoka kwa Allah. Ukiibeba ipasavyo, ichupa hukufungua hii, shari haitoki, utakwenda na kheri mpaka utaiweka, utaifikisha kwako. Lakini wewe ukasema nataka kujua mna nini. Aliyesababisha shari ni nani? Imekaa vizuri, haijakaa vizuri? Udadisi wako sasa na shetani anakwambia sasa unabeba bila kujua hata kilichomo. We vipi? Unaambiwa usisogee kwenye mti na wewe usogei. Jua kwanza ule mti una nini? Unaona kazi yake? Sasa umebeba unakwenda nayo amana, unakwenda nayo, akili inakwambia mbona mna vitu vinavutia? Bwana umeambiwa ubebe upeleke. Bwana anafungua bwana. Umefungua puf. Umeeneza shari imetoka iliyokuwa imefungwa humu ndani. Kwa hiyo aliyesababisha ni wewe au ni Allah? Wewe ulitakiwa ubebe vizuri. Kaa wewe mpaka uwe na mumeo. Sawa, maneno mazuri sio mazuri, lakini uwezo wa kutembea bila ya mume pia upo. Kaona takaa mpaka niwe na mume, mpaka lini bwana napitwa? Akatoka, alipotoka akabeba mimba, alafu jamaa akamkimbia, mtoto analea peke yake. Aliyesababisha shari ni nani?